Wanafunzi wa shule ya msingi Michenji kata Nanguruwe wilaya ya Mtwara wameiomba serikali kuweka mkazo katika ujenzi wa vyumba vya madarasa kama ilivyokuwa kwa madawati ili waondokane na adha ya kusomea chini ya miti. Kwa sasa wanafunzi hao wanalazimika kukalia madawati ambayo yamepangwa chini ya miti na kwenye vibanda vya nyasi kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa katika shule hiyo. Mwenyekiti wa kijiji cha Nanguruwe Saidi Abdulhaimani anasema wakazi wa kijiji hicho tayari wameshaanza kufyatua tofali na kuiomba serikali iwaongeze nguvu ili waweze kukamilisha ujenzi wa madarasa katika shule yao.
Kwa shule ya msingi Michenji tumefanikiwa kuzipata tofali 10,000 hizi ambazo unaziona mwandishi wa habari, kwa juhudi za wananchi pamoja na wanafunzi wenyewe kutusaidia kuchota maji kwa siku ambazo sio za masomo, tukafikia kujiwezesha kupata tofali 10,000 hizi unazoziona, na tunaomba hii hali sisi tumeanza, lakini tunaomba serikali kama serikali itupe uwezo zaidi, sababu mwananchi wa sasa anafanya kitu kwa kujiongeza.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mtwara Omari Kapanga amesema serikali ipo katika mkakati wa kutatua changamoto ya ukosefu wa vyumba vya madarasa, ofisi na nyumba za walimu kupitia kampeni ya ufyatuaji wa matofali kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika shule zote mkoani Mtwara ambayo ilianzishwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego.
Halmashauri yetu kama halmashauri nyingine zina changamoto ya miundombinu katika mashule. Sio swala la Michenje tu. Sawa? Ni maeneo mengi ambayo tuna changamoto hiyo, lakini bado tunaendelea kuifanyia kazi. Tulikuwa na changamoto ya madawati. Kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa sana tumekamilisha. Tulikuwa na changamoto ya maabara. Maabara zimekamilika. Tuna changamoto ya nyumba za walimu, matundu ya vyoo pamoja na vyumba vya madarasa. Ndivyo ambavyo sasa hivi tunaendelea navyo. Lakini katika azma hii ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu, mkuu wa mkoa Mheshimiwa dada yangu Halima Dendego alishatoa tamko muda mrefu kwamba kila kijiji lazima kihakikishe kwamba kina benki ya matofali. Na sisi mpaka kufika Januari mwaka huu katika vijiji vyote tumeweza kupeleka jumla ya mifuko 2150.
Shule hiyo kwa sasa ina jumla wanafunzi wapatao 371 kuanzia darasa la awali hadi darasa la saba, huku wanafunzi wa darasa la tatu na darasa la sita wakiwa wanasomea chini ya miti sambamba na ofisi za walimu wao. Nikiripoti matukio kutoka Mtwara, mimi ni Heka Kimaro.